Mjanja. I did it purposely. So don't think I'm stupid. 'Cause kama ningewaeleza na mdomo labda hamngenielewa, hamngeni understand, because I know I have haters. They will go and push their own narrative by putting things into my brain and my mouth. Sasa nikitaka kuongea na msee, si nita mute? Kwani sijuagi kumute ni nini? Mbona nilimute? Niliacha then nikamute na ndo nikamaliza. Mbona siku mute from the beginning? Alafu mnakuja mnaniambia, unajua, wacheni niwaambie why I did that. Nilikuwa nimekaa, nikawa nazunguka na Sudo. Mimi hivi kwa live yangu, saa zile tuko na nyinyi live, nilikuwa na ninio, nilikuwa na Zoom na nini na scroll na niko na account yangu ya Sudo nazurura nayo. Wae wangeniekelea. Mimi sipendi kuwekelewa bwana. Mimi sijui kuwekelewa na sijui kuficha, my friend. So nikawa na scroll, nikaingia kwa kina JB. So nilipoingia kwa kina JB, wanaongea the same same story yenye inapigiwa nayo simu. So nikasema, oh, so mimi ndo nataka, yani huyu mtu amesema ni mimi peke yangu najua, kumbe kuna wengine pia wanajua. So I did it purposely ndo ikuwe wazi kwa kila mtu. So mkitaka kuja kunibeba mnibebe. Shaambia. I thought it was me alone. Na usidanganywe na mtu usikie eti ni wewe tu ndo unajua, ni wewe tu, ni wewe tu ndo unajua. Wewe ndo utatumiwa chambo. Do you know chambo? Do you know chambo ni nini? Kuna mtu ameniambia, "Hi auntie, please. Hii namba yangu ni ya M-Pesa. Umekuja kufanya nini kwa inbox yangu? Umekuja nini kufanya kwa inbox yangu?" Kabla hujanitumia hiyo audio, naomba ujiblock. 'Cause I'm not going to listen, I'll just block you direct. Sitaki upuzi mimi, sitaki kuombwa na January, wacha nikublock kabla hujaenda mbali. Block. Nendeni kwa platform zingine muombe. This is my account. This is my vessel. Chambo ni vessel. Unatumika katika hii TikTok, alafu kila kitu utaekewa. Niliwaambia sio mimi. Hakuna mtu ataniekea kitu katika hii TikTok.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hapo tufike 50K. Tapuru guys. Auntie ako kwa call. Hata share moja surely. Share moja. Guys, mko serious? One share. Copy the link, copy the link. Thank you Soba, nakuona. Copy the link. Niko shule. Copy the link, Tapuru, copy the link. Guys, auntie ako on call akimaliza. Ako on call, tap tap 50K, 50K. Tapuru, Tapuru guys, 600 people mutap. Unajua akimaliza simu atainua juu juu kama gari ya miraa. Hebu nione udaku naweza mzimia.
Kando.
Ni sawa.
Thank you. Oya mzito, Niambie.
Eh, baba.
Msikilize ako zake jamini, naoda ufakado huko.
Mjanja. I did it purposely. So don't think I'm stupid. 'Cause kama ningewaeleza na mdomo labda hamngenielewa, hamngeni understand, 'cause I know I have haters. They will go and push their own narrative by putting things into my brain and my mouth. Sasa nikitaka kuongea na msee, si nita mute? Kwani sijuagi kumute ni nini? Mbona nilimute? Niliacha then nikamute Na ndo nikamaliza. Mbona siku mute from the beginning? Alafu mnakuja mnaniambia. Unajua, wacheni niwaambie why I did that. Nilikuwa nimekaa, nikawa nazunguka na Sudo. Mimi hivi kwa live yangu, saa zile tuko na nyinyi live, nilikuwa na ninio. Nilikuwa na Zoom na nini na scroll na niko na account yangu ya Sudo na zurura nayo. Wae wangeniekelea. Mimi sipendi kuwekelewa bwana. Mimi sijui kuwekelewa na sijui kuficha, my friend. So nikawa na scroll, nikaingia kwa kina JB. So nilipoingia kwa kina JB, wanaongea the same same story yenye inapigiwa nayo simu. So nikasema, ah, so mimi ndo nataka, yani huyu mtu amesema ni mimi peke yangu najua, kumbe kuna wengine pia wanajua. So I did it purposely ndo ikuwe wazi kwa kila mtu. So mkitaka kuja kunibeba mnibebe. Chambia. I thought it was me alone. Na usidanganywe na mtu usikie eti ni wewe tu ndo unajua, ni wewe tu, ni wewe tu ndo unajua. Wewe ndo utatumiwa chambo. Do you know chambo? Do you know chambo ni nini? Kuna mtu ameniambia, "Hi auntie, please. Hii namba yangu ni ya M-Pesa. Umekuja kufanya nini kwa inbox yangu? Umekuja nini kufanya kwa inbox yangu?" Kabla hujanitumia hiyo audio, naomba ujiblock. Because I'm not going to listen, I'll just block you direct. Sitaki upuzi mimi, sitaki kuombwa na January. Wacha nikublock kabla hujaenda mbali. Block. Nendeni kwa platform zingine muombe. This is my account. This is my vessel. Chambo ni vessel. Unatumika katika hii TikTok alafu kila kitu utaekewa. Niliwaambia sio mimi. Hakuna mtu ataniekea kitu katika hii TikTok. Mimi ni mjanja wa wajanja. Na ndio maana jana mkiongea nilikuwa nacheka. Niko na nyingine nataka kulipua. Nataka mmalizane na hii. Sasa hii inakuja ni moto konki fire with evidence. Na mugifti mko 1.7. Hii opportunity comes only once per blue moon. Guys, hata sijawekea gift nyingi. Si mtume hata kama ni balloon, kama ni rose, kama ni nini. Chambo ni kama kuwekwa chambo, unaona ile ya kuvua samaki. Kuna kitu huwa inawekwa kama kale kachakula kanawekwa. Then kwa kachakula kikeko kanatiwaga kwa maji. Kakitiwa kwa maji, samaki anakuja anashikwa na anaswa. So mimi msinitumie kama mnaso. Bait. Naombeaga hiyo jina kila siku chambo. Na mtanitumia. Sawa? Sawa. So niliwaambia mimi sio mjinga wa hizi mtandao. Na musika nilikurekodi from the beginning to the end mpaka ukaniambia, "I hope unirekodi." I recorded you, but hiyo recording si ya kupeana mtu. Nilikutumia wewe recording yangu yako na nikakublock, nikai delete. Yaani ujisikize mwenyewe. Kwa sababu ingekuwa ni mimi peke yangu ningebeba huu mzigo peke yangu. Lakini imagine una scroll unakuta watu wengine wanaongea the same same story yenye ambayo unaambiwa kwa inbox, alafu unaambiwa ni wewe tu peke yako, you are the chosen one, wewe ndio nimekuchagua, wewe ndio chaguo la watu, wewe ndio chaguo la hey. Alafu ukienda huku kwengine unakuta watu wanaongea the same story. Hey, huo mchezo ni mbaya mwenzangu, utapatikana. So JB, wewe ukuje useme ulipewa na nani? Yukabeth ukuje useme ulipewa na nani? Na wewe anaitwaje huyu? Swale, mkuje mseme mlipewa na nani? Diana knows the story because yeye ndo alikuwa anauliza ushauri. Dadangu aolewe na Samir ama asiolewe na Samir? Unaonaje historia ya dadangu kuolewa na Samir? Hivyo sasa nishawapatia mpaka majibu. So Diana pia wewe mwenyewe ukuje uongee. Sawa. So ndo mimi nimesema, so kila mtu apambane na mzigo wake. Ukiamua kupea mtu siri, jifunze kitu kimoja, pea mtu mmoja siri, because ukitoa siri kwa watu wengi unaweka mtu mmoja mashakani. Na mimi hiyo sipendi, kwa sababu nilijua wewe unataka kuninio, Kuniweka mimi kwa shida. Haunipendi wewe, wataka kujitoa wewe kwa shida, mimi ndo unataka kuniweka kwa shida because hujaniambia mimi, lakini ukiwa na mimi unaniambia umeniambia mimi peke yangu. Yaani hata ni Mungu, nilikuwa tu ni kuscroll tu na scroll hivi rr, rr. Nikakuta kina JB wanaongea hiyo story, ama wacheni niwaeke, and I recorded it. Let me put it for you. Are you ready? If you are ready, ni giftini mumalize live goal. Hakuna vile 1.7, hakuna matajiri hapa. Hakuna, mimi sitaki kuyuziwa vile mnataka kuyuzi. Udaku naye kikuja na serve. Ndio maana huwa natakaga mtu akinileteanga udaku, ujue udaku yako ni legit. Kwa sababu kiwa haiko legit, mimi nitakuanika. Cause ndio maana natakaga kujua ni nani ananiletea udaku. Sipewangi udaku na Sudo mimi. Cause kuna udaku nyingi naletewanga na Sudo but sisemangi. So don't think I'm stupid. Unakuta kabisa hii udaku ni tamu na hii udaku ni ya enemy wangu, lakini mwenye ambaye amekuletea hata umjui ni nani. So unasema nini? Let it slide. Let it slide. Kwani unafikiriaga tuletewange maudaku? Mimi naletewaga nyingi sana. Lakini oops, nimemwaga mifupa chini, Mungu wangu. Yo, sikujua. Nimemwaga mifupa yote chini ya kuku. Mimi siku, wacheni niwaambie, mimi si eti wasiletewangi maudaku. Zinakujaga hata kwa inbox, lakini unakuta wahusika. Si kama kuna mwingine ananiletea mboro ya mtu, alafu namuuliza we ni nani? Alafu ananiuliza ndio unianike, unakula block. Na hiyo udaku siipeleki mahali kokote. Kana udaku yako. Mimi niliwaambia mtu akiniletea udaku nakuja na jina yako full name ili kukidhoka nikuseme. Nakwambia Luka yangu angekuwa hapa angekuwa ameenjoy. Malizeni live goal niwaekee hii video. Umenona ni Mungu kwa sababu ya kula kuku kila siku. Hata sasa walikuwa wananiambia nikule chakula. They cooked, wamepika pasta na kuku with cheese. But I don't feel like eating. Sema kula hii kuku. Baadaye sasa ile nimeongea sana, nimepiga mdomo, nitasikia njaa, I will eat. Don't worry, si tuko na hii kwa kamera, you'll see me eating. Ona, inategemea kikiharibikaje. Unajua, ngojeni niwaambie kitu kimoja. Anti account hebu clear pia. Account gani? Hi. Your Capri, thanks. Account gani? Hadi chakula kitu listo umekula. Thank you Chemu. Mimi wacheni niwaambie niko na ujasiri na ninajisikia. Tena najisikia sana. Mimi no one will put me down. Labda nijiput mwenyewe down, not me. Mimi mwenye, only God and me myself. Only God. Wache kwanza ni utambue uwepo wake wa Mwenyezi Mungu. Only God can put me down, but not watu wa TikTok. Ni wache niwaambie. Na mimi nawaambianga msiniogope, cause mimi siogopi mbwa yoyote, malaika yoyote, chochote yule, siogopi. Tulikuja hapa TikTok kutafuta na kutafutana. Thank you. Sawa. Hapo, hebu good boy ni nini bwana, nimalizieni live goal. 1.8 people, please go and work hard and come and bring for me the money. Endeni mkafanye kazi bwana hii. Sasa nyinyi mseme mnani watch, mimi nawapatia entertainment. Nani atanilipa mimi? Eh? Nani atanilipa kama nyinyi hataki kunilipa? Mwanzo hata nataka nizime live nikuje tena. Because niko na mengi ya kuongea. Imagine hata hakuna gift za maana nimepata. Watu ni wengi lakini hata hakuna gift. Juu story natoka hii live narudi tena. Na mkikuja mkuje na gift. Thank you. Maana chemu wacha nikuje tena. 1.8 people sit down. Mkuje mwende mpange vile hiyo mifuko yenu mtanipangia mimi.
Shemu, shuka kidogo bibi wangu, nataka kushuka.
Haya.
Nataka watu waende wasemezane, waitane mkutano, waone vile wanani gift. Sawa? Mwende mketi muone vile mtakavyoni gift kwa zinarudi tena. I'm back again na nakuja saizi na the real OG. Haya, mwende mkae huko chini. Mwende msemezane, narudi tena. Ai. Hii live ni kama ilikuwa nimefungwa na nuksi bwana. Mkija mkuje na gift. Yaani watu ni wengi mpaka hata nashindwa natokaje. X na katu. Keep company Chemu Cherono, congratulations. Na nyinyi mahaters wenye ambao hamjatapu, mmekuja tu kuniangalia kwa sababu mnapenda udaku ya bure. Mikundu yenyu, kwendeni huko mikundu ya
Niliwaambia mtatusiwa. Niliwaambia mtatusiwa, mtakusikia.
Mi si role model ya mtu hapa. I'll say what I wanna say. Na sikuja kutafuta kazi kwa ofisi zenyu. Sawa? Matako nyinyi ya ngisi. Mko hapo masikini. Oh, eh. Mmekata mwoni aibu. Nilikata hiyo live because ukiwa na watu wengi, watu wengi ni useless. Afadhali ubaki na watu wako laki 1000 tosha. Fikeni 1000. Ni sawa. 1.8 na hakuna gift, hakuna hata roses ya roses, hakuna perfume ya perfume, hakuna chochote. Nataka nimalizane na udaku tuende next. Na nimetumia tumia mavideo. Ehe. Farid mlikuwa mnanisengenya. What are you saying about me? Unajua mimi natajoga kila mahali na mimi I'm okay. Na mahali ambapo mnanisikia, it wasn't me. Wameenda huko kuropoka, wanasemaje? Hebu niambie. So tulikuwa tumefika wapi? Kabla boyfriend yangu hajanipigia akinipatia mikakati, alikuwa ananiambia hii ni ya school fees, hii ni ya rent, hii ni yako ya kujienjoy, hii ni ya wasichana, hii ni ya garden, hii ni ya kujenga. Unajua hata mimi nina samabani. So lazima tupange mikakati. Sasa wewe unataka nikuje nikate simu. Nikate simu wakati mimi naongea na baba mwenye nyumba. Wewe utanisaidia na nini? Nimekwambia unitumie rose flower, hutaki. Wamesema wewe umetumia Monster then yeye akampa BK. Wacha nene na Monster, please. Monster is not here. Monster Z. Na hata kama nimetumia mtu na kafikia Boskani, si kwani iko nini? Eh? Shida iko wapi? Tumekataa? Kuna mahali tumekataa? Hakuna mahali tumekataa. Kwani nyie hamjuagi Sakina mkuma yake inawaza Monster? Kwani nyie hamjuagi Sakina anawazaga Monster? Sakina anataka kuku, yani Sakina she's so obsessed with Monster. Na Monster, hey, ukicheza nakwambia Sakina atakukujia kimandumba na atakuvua hiyo boxer yako na akudandie. Mimi I'm sure. Mimi hata brother yangu Monster aliniambia huwa anaotaga kama Sakina anakujaga uchi. Anataka wafanye bumping ride. Kwani hamjui? Alafu mjue amechanganyikiwa na maisha. Sasa hii amekuwa club hopper kwa live za watu kila mahali ni. Kwa amefukuzwa na marafiki zake, amefukuzwa na Kumalicious na amefukuzwa na Andembelicious art. Okay. Yuko kila live anaenda kutoa opinion. Opinion zake zenyewe zimeoza. Akiambiwa aenda afungue live yake, anabaki na watu wake wawili wakimwangalia, mmoja mganga wake, wa pili ni sudo yake. Alafu yeye ndo alikuwa anawaambia naenda kwa mganga nipate nyota. Sasa yeye mwenyewe ana nyota ya mavi. Ungekuwa unaenda kwa mganga watu wangekuwa wanakutoroka. Sasa hii mweleweni, yule ako displaced priority. Kazi ni kuzunguka kwa platform za watu. Yaani siamini Sakina anaenda kukalisha ndumbwala yake pale kwa nani? Kwa V8. Mtoto mdogo mwenye V8 ni mzee. Lakini tukimpima miaka na mtu mwenye ambaye amekuja kwa mtandao tunasema mtoto mdogo mwenye ambaye amekuja kwa mtandao jana. V8 ni mkubwa wangu. Lakini kwa mtandao ni mchanga. So you can imagine mama kama yule, kizere kama kile kinaenda kwa V8. Mtoto mchanga mwenye ambaye saizi ndo anajifundisha kuanalyze, ameketi amekita mizizi hapo eti anatoa maoni yake. Sio ni kuchanganyikiwa na maisha. Anyway, guessing is allowed, but hiyo guessing yake inanuka uchawi, inanuka irizi. Nani mwingine ameniongelelea? Si tuna analyze bwana. Kama vile wao wanani analyze, hata mimi na analyze. Na kila mtu ana analyze na kulingana na uwezo wake.
So guys, where were we? Kwa hizi video zimejaa hapa, nataka kuziplay. Hizo za kina Sakina walikuwa wakiniongelelea. Mimi kwanza nataka turudi hapo kwa udaku ya kina Kunilicious. Sawa? Nataka nimalize hii. Si Boskana mwambie tuwafungulia live jioni. Awafungulie live jioni. Lakini mimi nataka kumaliza hii yangu saa hii na mtanipata, hamtanipata nikiongelelea, na hata nikisikia mtu ameniongelelea nitazoom na nitakuwa nacheka. Yeah, na maisha inaendelea. Nani mwingine amenichamba? Jeudiza. Jeudiza wewe shoga wewe. Wewe shoga Mrwanda. Unataka kuniambia nini? Na unanga pesa. Uko na mdomo tu kubwa umebeba, that's it. Unamtumia nani request na hujatuma hata hatimia hata roses. Ah? Diana amefanya nini? Cherono, hebu niambieni na Chemu Diana amedu. Kwanza Cherono kwa nini amepandishwa hapa na hajanitumia gift?
Ingia TikTok. Alikuwa na nini?
Cherono, maliza hii live goal haraka.
Kutuma hapa juu utajua mwenyewe.
Ama ni muda hii hapa live goal ya 2999 coins.
Hati hapana, nilikuwa nimeingia busy all day mimi na family.
Sasa unaenda chai ndo sasa uanguke. Ama unaenda kutuma. Mambo ni mawili. Chukua M-Pesa unitumie M-Pesa ama utume hiyo gift.
Haya, ati wacha nikuache baadaye, wacha later.
Kama hauna nitumie. Usitoroke. Ngoja kwanza Cherono anilipe.
Achi.
Nilisema mtu akipanda hapa juu analipa. Anaenda kuangalia M-Pesa yake.
Aya.
M-Pesa, angalia M-Pesa ama gift. Mambo ni mawili.
Mwenye alikutuma hapa juu utajua mwenyewe. Wacha mimi nijiende nisije damu ikanimwagikia. Ati later.
Au simwache ataogopa. Wache kwanza ni ya barafushi alafu ushuke.
Okay. Fine. Na.
Ukipanda hapa juu unaacha Kawira.
Tuma 200.
Kawira kwanza aende ajue kuosha suruale vizuri, ajue kung'arisha na ajue kufanya face routine kama age mates wake. Unajua age mates wake ni kina nani? Wale wasichana wenye ambao wakipaka makeup unatulia. Unlike yeye, hata siku hizi makeup haiwezi lala. And then atoe wazazi wake kwa nyumba ya matope. Hata Cindy alikuwa anauza kuma. Sawa? Atoe wazazi wake kwa matope, aache kupika kwa matope. Then she comes and address me. Ama aende ashtaki mamake zile pesa alimuibia alipotoka huko Lebanoni Gulf. Akakuja akalia kama mbwa koko. Na ajue afungue supermarket, not kiosk cha kuuza rosta. So kuna watu wenye ambao mnaweza niambia nikawaadress na kuna watu siwaadress. Asiniletee mimi stress zake za kutumika na pasita. Asijaribu kuniletea stress zake za kutumika na pasita. Anakuja kuniletea mimi. Pambane na hali yake. Nyoka mjane ni yeye na familia kwake. Na mpaka yale mafolopian zake chubu zenye ambazo hazijafunguka. Unaona Cherono amelipa ushuru. Now unaweza hata malizia ingine. Chemu nimalizie hii live goal bwana. Hii live goal hii moja hii.
Yeah. Ningekuwa na coins ningekujua. Sina coins baby.
Nikwambie nani ule ni ule chali yako niu. Thank you Cherono.
Nitamwambia. Unajua sina coins kama ningekuwa naye.
Aya guys, tulikuwa tumefika wapi?
Aya, wacha tuende basi. Wamelipa rent.
Amelipa.
Enjoy.
Cherono, thank you so much my darling.
Bye, auntie.
Haya wangu.
Aya, bye. See you auntie. Wacha ni aya.
See you.
Aya.
Anu wakale wangu wanashuka wasichana warembo duniani. Sio sura zingine mbaya mbaya. Kwa kina Kawira anauza rosta. Siku moja nilikuwa sijui anazumiwa na nani ama sijui ilikuwaje. Nikampata kwa FYP yangu. Eti hakuna singara ya rosta. Hakuna, hakuna. Imagine amechukua shilingi 5 kobole. Yaani mtu yuuza vitu za 5 bob. Wanakuja kuniongelesha mimi. Hell to the no. Fengi. Una fengi? Fengi ngani Ronsta?
Mtu mwenye ambaye analilia Mwiti, Mwiti mwenyewe anapenda kuona mikundu the. Huyo ni mtu kweli anaweza niongelesha jamani? Mtu mwenye ambaye unaenda unajiandika tattoo ya mwanaume mwenye ambaye hazungwi, hangundangi. Kawira, wache nikwambie. You are too madam available. Umesikia mtu anaongea tu kwa live, uitwe kidogo kushajitokeza, una kazi? Huna kazi ya kufanya katika hiyo nyumba yako. That's why your house is very pathetic, dirty. It's dirty. Your house is dirty. Pangusa, fagia. Mimi ni yule mtu nikiingia kwa nyumba yako najua nitachemua vibaya sana. Nitashikwa na sinuses na sina. Nguruwe za kwao zenyewe ni chafu, zinanuka mpaka watu wa kijiji wanatamani wawafukuze, wawatoe Meru, wawapeleke Nyeri. Ni vile watu wa Nyeri hawezi kuwakubali. Kijiji kizima, yani hata hawaoshangi hiyo nguruwe den. Hawezi osha. Alafu mtu ananiongelesha, mtu mwenyewe akipanda kwa matatu akirudi Nairobi, yuanuka nguruwe. Faridi, hebu panda hapa, nasikia mlikuwa mnaniongelelea. Hata hiyo chai nilikuwa naiongelelea imenibo. Faridi njoo, ulikuwa unanisengenya, nafikiri unanitetea. Ukaambiwa unatetea mtu mwenye ambaye mpaka umlipe ndio mtetee. Farid, mtu wa kuchoko. Paka niweke huku. Tawekaje sasa? Goody, goody, goody. Imesimama. Na unaweza weka. Nini, nilinunua nini wapi Yakuza? Yakuza napendaga kila kitu kenye niko nayo. Nini? Eastern. Aki, you guys, you find me. Aki nyi. Mnajua mpaka mnanifanya na shy off. Nilinunua Jumia. Jumia. Imagine hii yangu nilinunua Jumia. Inapendeza. Aki gai mwadhanini mpaka mnanifanya nacheka. Aki unajua aki nyinyi. Endeni Jumia. Unaonaga, wacheni niwaambie ukweli. Unaona ile story ya nini ya ilikuwa ile Black Friday. Black Friday nimenunua vitu vingi hivi Jumia. They're so colorful, beautiful. And zilikuwa very affordable. Hii kitu nilinunua, I think 88 bob. Hii wig, njoo kwa inbox nikupatie namba huyu dem. Anaitwa Valerie, mwenye anauza hizi wig na huwa yuko Bamburi. Anaweza kukuletea mpaka nyumbani. Yeah, hii pink ni nzuri, nilinunua 88 bob. 88 ilikuwa ni ile Black Friday. Zilikuwa zina, yani kama vitu zilikuwa zinatupwa. Mimi hununuaga hizo. Na naenda 88. Sasa sasa sijui ni how much. Ngoja niwaangalie. Acha niangalie sasa hii Jumia. Unamjua Valerie? Still unamjua? Ya, mimi ninanunua wig kwake. Nitakuwa nawaambia vitu zangu mahali nanunua, msijali. Vitu zenye ambazo mimi naweza affordia kuwauzia, I'll be selling for you. But kama siwezi, nitakuwa nawaambia. Rosie, dada yangu Maseki, nilimuintroduce kwa Valerie. Ukimfollow, Valerie huwa anaekaga wigs zake huko juu and very affordable, by the way. Si expensive. Kama hii wig. Wache wakati nimeacha war, nitawaambia hii wig ni pesa ngapi. Mtacheka mpaka muanguke. Wacha saa hizi nawaringia ringia hapa. Lakini nikiwaambia bei mnaweza cheka mpaka mkaanguka, sawa? Yeah. Saa hii inauzwa 166, imagine. Inauzwa 166. Enda ukatafute, inaitwa foldable phone holder pink. Tafuta hivyo, foldable phone holder. Kuna white na kuna pink. So mi nilichoose pink. Yeah.
Hiyo siku nilinunua vitu cheap. Kuna kitu chengine hapa nilikuwa naona kinauzwanga 3K, nikakipata na 512. Kuna ingine hapa nilikuwa inauzwa 1000, nikaipata na 272. Aha. Hii, unaona hizi cable extensions zenye ambazo watu tunapenda kuzurura, tuko sisi watu kupenda live tunapenda kuzunguka na cable extension. Ilikuwa inauzwa 300, imagine, na zilikuwa ni extension cable with 6 AC power outlets, 6 of them, 13A and 2, and it's 2 meter long cable. Imagine 300. So mimi naendaga huko Jumia, lakini mostly I shop in Jumia. Wakati ukiitaka wakati wa Black Friday you'll get so many things cheaper. Ti unangojea nini my dear? Niambie. Unangoja, unataka niwapate namba ya nini hiyo? Mwakio wewe, mimi nini? So Faridi, mlikuwa mnaniongelelea kuhusu chai, tunaendelea. Mlikuwa mnataka chai gani? Mimi si nimeshataja majina. So wale nimeambiwa nifanye hivi, wale wenye watakata, hata sijaambiwa, ninajiambia mwenyewe. Mtu akikataa namletea evidence yake. So wao wataenda waongelele huko kwao. Ehe. Ile recording, so nataka waseme ni urongo. So wakisema ni urongo, na utapika saa ngapi sasa panti? Mimi kwangu chakula iko ready, ishapikwa. Nimekwambia kumepikwa pasta imechanganywa na kuku na cheese, lakini hatujaweka cheese yote. Mtu anajiwekea cheese, alafu ukijiwekea cheese unakula. Urongo kweli? Urongo gani? Tumaini wewe my hater, urongo gani? Because nimekuona sana unaniita Mwakio wewe. Urongo kweli? Asema wewe ukweli wako. Hauko kwa list. Names zimeshatoka. Sawa, names nimezitoa. So kama names nimezitoa, wenye watakataa na names zao, that is whereby nitawaeka. Sawa.
Vipi hali Mwakio, how you doing yo?
I'm doing great, my small bro.
Na mashallah, mashallah, mashallah hiyo red really suits you.
Niambie, hebu ngoja.
You look really nice yo. Haya. Saina shida, sawa, malizana. Si unaona ana mute huwa mpaka sisi pia tukipiga masimu tukimpatia umbeste yenye ana mute hivyo hivyo kama amemute saa hizi. So pale kuwa ni mute jana alikuwa na akili zake huyu. Ameona si yeye peke yake mwenye alitumiwa hizo videos, kumbe wengine wanayo. Sasa kwa nini yeye amprotect na wengine watamsema? Ama ni si hivyo Mwakio?
Ni hivyo my darling, ni hivyo.
Waona? Na nilikwenda pale kusema wewe hukutuma hizo direct kwa Boscan, ulitumia mtu, mtu akatuma kule, si ndio? Bas kwisha, ni hiyo tu, sijui ya zaidi yatoka wapi.
Kuliendaje? Hebu nitilie, kunaendaje? Eti wanasema nini?
Sijui mwanzo ilikuwa yasemekanwa wewe na Boscan bado mwazungumza, wewe ndo ulimtumia direct.
I want to make it clear guys, mimi and Boscan we don't talk. I can't even remember when was the last time nimeongeaga na Boscan. Sawa, mimi sikumbuki when was the last time nimeongea na Boscan. Boscan hata yeye mwenyewe alini block katika TikTok. Hata ile siku bebi wangu alikuwa pale juu kwa Boscan, nilikuwa nataka kwenda pale na mishemishe, nilikuwa nataka kwenda kumtumia bebi wangu Lion. Kuangalia hivi nikasema he, bado niko kwa block list. Nakwambia, nikasema nikamwambia bebi wangu sijali, nilikuwa nikuje nifanye mishemishe nikutumie Lion ndo watu waongee, lakini too bad siwezi kukuja huko kwa sababu mimi nimefanya nini? Nimeblockiwa na siku complain. Mtu akiamua kublock mtu si ameamua na hiari yake. Me and Boscan we don't talk. Never. I can't even remember the last time mimi na Boscan tumeshikiana simu hivi tukaongea. Sawa Farid.
Sawa kabisa, yes. Kitu kingine sasa kwa ajili watu sasa wacha niseme watu wako na beef na watu huko nje sawa, lakini huwezi taja Mtu hivi out of nowhere kwa ajili humpendi.
Niulize maswali yote yenye unataka kujua.
Wewe na Boscan mko na marafiki mutual wengi sana, so ni wewe na Boscan peke yake ndo mwajua ulituma nani, na hiyo ni hiari yenu kumsema na kuto kumsema, na 100% you are going to protect your friends. So hiyo kama
Yeah, it's good to protect your friends. Kama mimi mwenyewe najua na siwezi sema. That's why I was telling Boscan. Boscan pia yeye mwenyewe he is not supposed to sema friends wake because jana ametrip, by the way.
Hiyo habari we, hiyo chai ilikuwa ni moto moto, Mwakio, na we hiyo chai ni moto.
Ni moto, acha nikwambie Farid, kuna video zenye ambazo hata mimi sina. Video zipo. Mi sina.
Na wewe chai imekukujia, chai intoka pali intoka kule ikakukujia, na wewe ndo umemwaga. Uliambiwa ufanye na ukafanya vile ilitakaniwa, na basi, na ndo hiyo.
We another chai.
Another chai. Munaona chai zaingia vipi majamanini? Munaona sisi tuko huku, tuko kwingine, haya zingine huko zaingia, na Mwakio watu mwagia. So before nishuke, Mwakio, nataka kusema kitu kimoja. Pahali mi napeleka pesa yangu, please, hiyo ni mimi na pesa yangu, please musingililie wala nini. Mbona mi gift kwingine hamusemi? Si gift pia ni pesa? So asanteni sana, na mi Mwakio ni wangu.
Tena wako damu wewe mdogo wangu ndo inawakera na inawauma. Relationship yangu na Faridi mtu asiingililie, ama mimi relationship yangu na mtu yote mtu asiingilie. Ukiingilia utabaki wewe mwenyewe kati. Upo na Farid, kuna umbea ingine moto, wacha hii ishe. Hiyo naye naja kuimwaga because receipt nazo zipo hapa tunaongea. Nimesema 2026 ni kuongea. Mimi nimesema hivi, mwenzangu wewe ukijua umenyonga chai yako ikikuja, na kama ulicheka mtu, hiyo ni kama nimesema hata mimi jamani nimenyonga, lakini mimi sikimbii police station. Mimi naja naanika huyo mwanaume ngoma draw draw, cause mimi tukinyonga naye pia mimi nakurekodigi na mimi sitaki kujua. Na kwanza mimi wewe nitakufanyia chai vizuri sana. Wewe kama unajua ulinyonga na mimi ujue ni kurekodi. So hata mimi siku yangu ikifika watu kunywe chai. Saa hizi watu wa 2025, 2024 wote wenye ambao mlinyonga. Saa hizi mapicha zenu watu wanatuma tu. Zinatumwa tu. Unajua Faridi, nilikuwa nashangaa jamani, mdogo wangu. Hawa watu mbona ndo wanatumiwa lion peke yake? Mbona sisi hatupati hizo lion? Yaani kumbe mpaka nikajiuliza hata kumbe mimi nanyonga na wapambavu wengine. Eh? Yaani hata kumbe kunyonga ndo inafanya mpango mzima. Ne? Nilikuwa najiuliza mimi jamani, mbona hata situmii hizo lion, mbona hizo lion hazilocate? Hati mtu amekaa tu ako tu. Unaona tu forever together we are, let's celebrate where we are together for. Na wache niwaambie wengine wananyonga na wanawake kwa wanawake. Yaani nakwambia nzala ni kitu kingine kibaya sana. We call it nzala. In Kiswahili it's njaa. In English is hunger. Vibwenyo vimejaa huku nje hivi. Fogo gaucho.
We tumwagie chai, we fogo gaucho tena, we hapo sasa twende nalo, we tuletee, tuko ready kunywa, we leta tu. Ah, Mwakio.
Nakwambia vine waache tukunywe hichi cha kinembe cha ana, tukimalize tukunywe kinembe cha mtu mwingine. Hizo gift zenu kumbe mlikuwa mnavua masuruali. Mumenyoa vibwenyo nakwambia vinameremeta. Yaani sijui mmevipaka mafuta ya nazi ama mmevipaka nini, havieleweki. Mpaka nikaanza kuangalia changu. Nauliza mwenzangu, kwani kunaendaje?
Uendelee Mwakio.
Watu wanatumia waxing. Watu wanatumia wax ama wanatumia nini? Eh? Jamani munifunze. Mwanake amuna hata tuvuzi. Hata tunyoa tule tumebaki tuseme mtu wangu tunabaki tu bahati mbaya. We, hey, I need to ninio. I need to who so that I see my who.
No, so that it can be clean and then I show you. Mimi kwanza changu kikija kuanikwa hapo si mtanicheka. Changu kinatishia. We kwanza, lakini changu mtapata tabu kukiona, maana mimi nina mapaja makubwa. Yeah? Mutaona tipwa tipwa la mwanamke liko mbele limelala liko miguu zimepanuka. By the way, acha niwaambie mimi, acha tu nijiseme tu kweli. Maana yake unasikianga kama inafanyanga press ups hapa hapa sasa hivi. Naweza nacheka mimi, kumbe hata changu kiko nje sasa hivi tunavyoongea. Changu kiko nje. So mimi acheni jamani, mkioni changu tena nakwambia kizuri, lakini mimi ukae ukijua kama nimenyonga naye nimekurekodi from the beginning to the end. Yaani wanaekanga simu yangu on. Eti wewe uko hapo unafikiria eti nakwambia nionyeshe sura, unaniambia eti sijui nini nini, sijui nini nini, sijui nini nini. Ukionyesha tu hivi sura, yaani tangu tumeanza kuongea.
Bonge lao.
Sema.
Bonge lao.
Naam.
Tutumie kile cha mavuzi, situmie kile cha avuzi. Initoke haki ya Mungu wewe bado nawashwa mwanangu. Si nikutumie Kile cha avuzi, niko na sura, niko na sura sura.
Nitumie. Tuma bwana. Hata mwenyewe uko na hizo mavu, watu wameweka vitu vyao nje muli kai.
Tena ni video. Tena Sijui kile cha avuzi mwanangu, avuzi kama avuzi. Sema avuzi bonge lao. Sema avuzi. Basi ukitia maavuzi bwana, si mupake nini, mutie yani ile air food bwana, misokoto. Misokoto bwana. Kwa kuwa mimi niko na njaa sana pesa, basi uninyongeshe na nini na avuzi bwana, ni njaa.
Na avuzi.
Mimi naituma bwana. Ah, mimi naituma bwana. Ah, naituma. Wokovu naweka kando, naituma tayari ile avuzi.
Tuma watu wa ndo kesho, wacheni niwaambie kitu kimoja. Ndo kesho kama wewe unajua uko easy kupeana hicho kipochi manyoya, next time you won't do it. Guys, watu wameanikwa katika hizi ma social media. Sawa? Watu wameanikwa katika hizi social media kwa kweli. Watu wengi sana. Na we should learn from them, but people they don't learn because of njaa. Njaa ni kitu kibaya sana.
Nimetuma, kuna mtu ako Kenya, Steve Nice ako Kenya, nimemwambia aje na nini? Steve Nice ako Kenya, nimemwambia nikuje na namba ya Kenya ya Safaricom. Sasa hakuna mtu atajua kama ni yangu. Nitakutumia nayo namba ya Kenya mwanangu. Nimemwambia mkae ready guys. Steve Nice akifika hapa tarehe 8 mkae mkijua tayari atakuja na namba yangu, itakuwa na M-Pesa. Sitaki hiyo itakuwa ya kuandika tu Vinesh Santa ya Kenya, maana inaweza shikwa.
Ah, kuna kushikwa bwana, wale waliitwa kwa hiari yao wenyewe. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mimi
Atakaletea namba 3 za Airtel. Niko job, niko job, niko job.
Yeah,
niko job. Endelea kipindi.
Yeah, ndo mimi naambia nasema.
Ngoja nikishuke. Niko hapa nasikiza, nikihitajika nitapanda mwenyewe hapa. Avuzi kama avuzi.
Avuzi. Angalieni watu.
Avuzi.
Guys, avuzi. Wacheni niwaambie kitu kimoja. Guys, kitu kimoja tu. Kitu ni kwamba wewe ukijua wewe umenyonga, njoo pia wewe ucheke, kwa sababu hata chako kiko kwa tunafanya press ups. I'm sure, lakini kuna wanaume wengine of course huwa hawanini hawaaniki. Ukitaka vizuri, wacheni niwafundishe kunyonga. Ukitaka kunyonga, nyonga na bwana ya mtu, haiwezi kukuanika. Lakini tu boyfriend tutawanika po. Alafu nyonga ni mtu mwenye ambaye ana profession. Akikuanika unaenda unamuka, unaenda paka kwa kazi yake unamuharibia. Akiwa yuko Ulaya, akiwa wapi, hata wewe mwenye ambaye uko Kenya unaweza haribu profession ya mtu, unaenda unamuanika hizo uchi zake pia yeye huko kwa website ya kazi ya kwao. Saizi mambo ni revenge. Mimi hata am a bigger person, me I'll never do a bigger person, my friend. Tena mimi wacha nikwambie, ukijua umenyonga na mimi hata siku moja hujaribu kunianika. Picha zako nazitoa CD. Unaona zile CD za kitambo? Nazitoa CD, nazitoa mpaka posta. Unaenda unabandikwa kila mahali na namba yako ya simu. Utajuta ulinianika wa nini? So anzeni kudate mabwana za watu. Achaneni na utu to small boys, tutawaanika tu because to small boys akikuacha anaenda na una print. Small boy akikuacha anaenda anachukua demu mwingine, huyo demu ni rival wako. Hakuna vile huyo demu mwenye akona chali yako atakuwa best yako, atakuwa rival wako. So akipata opportunity yote anaitumia. Okay?
Was heartbroken.
Wataona kama mimi nilimchukia Zakayo, lakini sikumchukia. Niliamua kumove on niende kwa mtu mwenye ananipenda kwa sababu najua nitapata upendo. Unajua upendo ni kila kitu kuliko kitu kingine hapa duniani. Na respect. Unani respect, mimi nakurespect.
Si Mkisii.
Na niamue
Aya, next.
Nikapata mimba yake. Nikiwa kwao bado shago. Alikuwa ananipiga every day mpaka mimba ikatoka. Nilitokea kwao. Ananipiga. Ananitetesha. Lakini mbuyaye mchana tweyo abongo yini sawa yagenda. Nyasaye anakuona kila siku nabarua makofi.
She was drunk.
Naliambia moto. Naliambia hapa. Naliambia kuna nini? Mapenzi kelele.
This is
Mimi sikupenda mtu kwa sababu ya pesa, nilipenda kwa sababu ya upendo. Ila hapo nipo upendo. Yaani imagine guys, mmeenda kwa kina mtu mara ya kwanza, amekupeleka kwao, amekwambia babe, I'm coming, let me go, nisindikize marafiki zangu, narudi nyumbani. Ila arudi nyumbani tena, anaenda akiendanga kwa marafiki zake, anamwambia uko wapi, tukutane, tudinyane, tukulane. Na anajua hiyo time ako na bibi mwenye anampenda. Uchungu inauma. Acha niwaambie, smile, usinikataze please. Wataona kama mimi nilimchukia
It's like the same video but different blogger.
Niliamua kumove on niende kwa mtu mwenye ananipenda kwa sababu najua nitapata upendo.
Yeah.
Unajua upendo ni kila kitu kuliko kitu kingine hapa duniani. Na respect.
Anakaa wenye anaambia hata haumuelewi. Oh my God. Lili anaongelelea ex wake. Hebu nani Wild explainia Lili aelewe.
Yeah, Lily, we are playing her TBTs. So this at this time she had broken up with her ex named Zakayo, and she was ranting and complaining and just vile unaona sasa. At this time it was about her ex. So I just wanted to see how she used to behave long time ago. So ndio nikatumiwa hizi, tunacheza tu TBT zake. So this is not now, guys.
Nilikuwa na boyfriend, sawa?
Okay, that's one. Ni ndio huyu huyo bo ex.
Huyo ndo boyfriend wake.
Eh, huyu ndio alim heartbreak. Aha. Ni kato ni they look like totos. Huyu anako na mziki nyingi, huwezi sikia. Ah ah, hatuwezi sikia. Oh, this is them besties with Sabrina. Oh, she was at Sabrina's baby nini. Hii ilikuwa juzi.
But is it not funny that you're going to date your friend's man? Ama si funny?
Like what it is, especially because you know what your friend went through. I'm sure she shared, and there you are already day one, less than 24 hours, you're already going through some shit.
Yeah.
Yeah, and she's the one who's responsible for sending videos.
Mi aki mimi wacha hata nibaki tu millennials because my millennials cannot, lakini maybe Gen Z they can. Wacha tu nibaki millennial. Ah ah. Hey.
Hmm? Ai, millennial pia wanaweza. Ni wabaya pia wao. Completely unacceptable. Oh, hii ni juzi tu, like literally guys, like last month. I remember this video. It was Sabrina's baby shower.
Karibu kwa ndoa Ntinya.
Samiri, sikujua utakuwa serious hivi. You are congratulations for that.
Thank you so much. Wacha tulale sasa, najua leo ndio ile siku yenye
Ah, kuna kulala wewe.
Hii ni ya last night.
Guys, hebu tutaongea.
Tuko hapa. Hakuna.
Tutaongea guys. I love you guys.
Hakuna kulala, lakini sasa unajua lazima mambo mengine ifanyike.
Let me get down. Kesho mnaenda church.
Hapana kufanyika, wacha tuongee haki, msiende kiki, hapana.
Vizuri tulale. Utaki niende?
Wacha tukae tu TikTok yao watu wasilale.
Tunataka kutafuta watoto.
Samir, unajua leo ndo ameoana.
Ataumiza huyu msichana.
Ah ah.
Yani even the night they were on live.
Ona vile kanacheka. Ah.
Kiki bad sister.
Shoga anataka kukuchunga ukikuona.
Unajua anaenda US atamuumiza.
Eh?
Huyu millennial, huyu ni millennial huyu Kiki, huyu anaweza fanya hizo vitu Tiffy ulikuwa unasema ati date best friend whatever. 'Cause look at how she's nini, anachocha sister yake knowing good and damn well Samir ain't shit. Honeymoon kwa TikTok, the morning after kwa TikTok.
Tinya, nataka kuambia nimeambiwa na watu wengi sana gauni yako ilikuwa smart sana. Wengine wakaniambia kwa nini hatukuvalisha captain tie.
Hata mimi ilinifurahisha, alafu
Nikasema tulikosa uzi.
Ah, never. Yes, yes, part
Oh no, hiyo ilipitwa na muda kitambo.
Natufanya.
na watu wakifanya Kiki, watu wakifanya wedding si wanakuwa wamelipiana mali ama
Hiyo ilipitwa na muda. Si Samira alishatumana wazee.
aso
Yeah.
tu ashalipiwa mpaka mali.
Hakuna kitu.
Kuna mtu anaoleangwa bure.
Hey, sisi walishaenda nyumbani.
Wewe tuko na kazi ngumu, sijui tutaanzia wapi kujifunika. Tuko na kazi ngumu by the way TikTok.
Tafuta bibi sasa. Tafuta bibi, bibi ya captain amekuachia gown.
Mi mwenyewe hata nimechoka.
Amekuachia gown bibi atatumia.
Na huyo Samia ametengeneza TikTok imekuwa drama after drama mwaka mzima.
Mimi sasa nimefanya nini? Kuoa bibi.
Mpige ama tufanye nini?
Kufanya harusi sasa ndio kutengeneza TikTok.
Hiki nayo huyu ametengenezea drama after drama.
Swali gani? Si mimi tu kile nimefanya ni kuoa.
But you know, kisirisiri ungetutangazia.
Ai.
Ai, mngetu
Eh.
Ndio uende utangaze.
Hii mmefanya yani kutubuni.
Mngerogwa wedding. Wacha nikwambie Geoffrey, wedding si kitu ya kuchezea.
Hii wameifanya yani, tungejua mapema hata ingefanyika by the way.
Wedding.
Tungejua mapema
Wedding si kitu ya kuchezea.
Wangejua mapema wangesababisha.
Wale bebe.
Wa mpaka anapewa maji. Ah.
Angalau penye hii maji
Unasema maji, unajua hujaona captain akimassage tu miguu, anamkiskiss forehead.
Ona Kiki.
Ah, ukuje usomee maneno ya love hii side.
unacheka wewe.
Wa hii nayo gaki Mungu asiwakosanisha hawa. Nimeona Samiri ukikosea msichana,
Maombi yenye tunaombewa tu. Hii
Ng'ombe yenye tunaombewa.
trust me, ukikosea huyu usiniongeleshe, ukikosea msichana hiyo nani nitakutusi.
maombi yenye tunaombewa kesho. Hakuna
Huyu msichana ako simple life.
sisi tumeolewa, tumeoana is for better for worse. Hakuna kitu kama kukosana. Kukosana ni kukaa chini mnapumua mnaendelea.
Naendelea jamaa. Niliambiwa mkikosana.
Alafu Kiki mimi nilikuwa najua nani anaongea kama Mkisii, Kiswahili yake ni kama Mkisii. We sasa nachukulia huyu nayo kweli kweli. Tumeletewa Mumeru, sijui atatukimbiza kwa majani chai, sijui nitajificha wapi.
Oh my God, today is my best day of my life.
Mimi hata kama niko huku na huku, hii ya Samir nayo
Entertaining TikTok guests on your wedding night.
nimekukongratulation.
Thank you, my brother.
Nimekukongratulate.
Thank you so much.
Ah, tena huyu bibi ako na homa. Ai,
Bado she's been coughing like
Kwa ndoa Ntinya.
Samiri, sikujua uta.
that. Ini TBT.
Hello. Sasa unaongea na Glow.
So hapa nikaa napigia mama Zakayo. Oh, si Jilo, anaitwa Glow.
Ehe.
Oh, kuna simu yenye nilipatianga Frank akuleta, alikuletea simu.
Akamnunulia simu.
Nilimpatia akuletea, alikuletea.
Lini?
Last week.
Hii mara ya mwisho.
Eh?
Si alikuja huko Nairobi mara mbili.
Alikuletea simu?
Hii mara ya mwisho atakuja.
Nakuuliza kuna simu alikuletea?
Hapana.
Hapana.
Alafu sasa wameniambia eti nimekutukana.
Nani anasema?
Ni watu wanasema nimekutukana.
Wakina nani? Wakina nani?
Watu tu wanasema Frank alisema nimekutukana, sijui nimekuitisha, na hata hakuwahi kukuletea.
Mimi hata yaani ni yeye ndiye alikuwa anakuambia tumenitukana.
Eh.
Hapana, mimi sitasema hivyo. Na simu hata hakuniambia.
Sawa, lakini wanasema nimekutukana. Kama nimekutukana, I'm sorry.
Huyu msichana mwenye akukoroga ngojea Disemba baba anakuja tutaongea. Hata niliambia baba.
Ulimwambia aje?
Eh?
Ulimwambia aje?
Tutaongea, mvua inanyesha ya mawe. Eh, inaanza kunyesha mawe, wacha nitoe ndama.
Sawa.
Eh, hiyo simu hata tutaongea.
Mko sawa? Si nilikwambia nitakuletea simu, lakini saa nawaambia kitu mjue kitu yenye mnaongea. Simu hata hajaimpelekea sasa. Mnaniona mimi Tulinunuanga simu na yeye.
Simu gani ulimpea? Ya gani?
Tukamwambia ilikuwanga Samsung.
Type gani?
Mama yake nilimwambia
Ulisave wawili ama ulichanga ama
mimi. Hello. Mama.
Mhm.
Guys, naweza mpea rent which I've been doing it. Nguo ni mimi, kucha, nywele, shule ni mimi.
Hii ni kama si ya zamani sana.
Lakini kuna hiyo kitu moja siwezi mpea, siwezi muoa. Siwezi muoa. Aliachana na huyo mtu analia saizi 3 months, 90 almost 100 days. Kumbe tena mnarudisha gea nyuma. Wachaneni na Gilo kule raha. Amefika 18 years. Na mimi nimesema hivi.
Kiki was the one pushing her to marriage, imagine.
Nisikie sasa. Nitamkula. Nitampea hiyo happiness hiyo ya maisha hiyo ya mwili.
She's not a good sister.
Siwezi mpea. Akiniambia Kiki, mimi nataka kwenda South Africa, naenda kwanza sahii wanaenda sijui inaitwa aje hiyo, mnaita sijui big bag, sijui bag whatever. Inaitwa nini hiyo? What do you call it? Inaitwa nini hii ilikuwa Naivasha iko Nairobi leo?
Umepotea jamani, hatukusikii.
Tinya, amnisikii? Inaitwa aje? Ehe, edition. Hata ikienda South Africa, the bag nawapeleka. Nawaweka kwa chopa. Wanakimbia huko Naivasha na kaka katatuangusha. Inaenda Johannesburg, nawapeleka. Masista zangu wakule raha, wakule maisha, bora wasiniletee ukimwi. Mimi wakipata mimba wanaweza niletea, nitalea watoto. Wakati Ntinya aliniambia kuna mimba, aliniambia akiwa na 5 months, nikamwambia hiyo tunalea. Mimi ndio nimpatia pesa ya kwanza kwenda clinic, tukaendelea kuilea. Akaenda Kisimu, mkampiga kweli kweli, mkampiga kweli kweli. Aliingia kwa gari akiwa anakufa. Driver na picha za gari niko nazo akiwa amemwaga damu kama ghasia. Wamama pesa yangu. Alienda hospitali Nililipa more than 380,000 tukijaribu kuokoa watu wawili for almost 8 months. Uweke hiyo mimba yote mpaka hiyo mwezi ndio uende utoe. Sasa yako Kisii wa Kisii, nafikiri Mtinya anapenda wa Kisii, so sina la kusema. Nataka nifanye nini? Nimesema nitampea kila kitu, lakini siwezi mpea hiyo kitu ingine. Na Kisii ni madugu zangu, mimi siwezi kuchukia Kisii juu ya mtu mmoja. Guys, nataka muende Magenche, sijui huko Kigogi, huko nimejengea wasee wanakula, walikuwa na mashida huko Kisii, na sijatoka Kisii, nimewasaidia kweli kweli. Kisii, you guys.
Mimi, if I had a little sister and I knew Captain Samir and the type of person he was, and she's really young, ningemwambia no, don't do it. But huyu anampush, anampush. Ni kama she influenced her in a way in that direction. Yeah, she doesn't want the best for her sister. I'm telling you guys the truth, bro. Ona vile alafu anaambia stori zake zote. Na hizo TBT tumeona ni kama she's naive, right? Ni kama she's naive. Hajakomaa like 100%. That's why I'm starting to blame. I know munasema oh, mboro sijui nini ashakula mboro, lakini like let's just be realistic. Like she hasn't lived long enough ati ajue this and this. She's still learning that, yeah, maybe this is part of her life lessons. So Kiki, knowing that Samir is the type of person that he is, now she's the older sister, angem discourage. But amepush, amepush, amepush. Why? Ati amefika 18. Alafu nimepata ile video nilikuwa nasema how she was talking about her, akisema ati oh, huyu ni wanne sasa ameuzwa au tu amenunuliwa, like just a demeaning talk, like she's some property. And then she's participating in sending nudes of Hannah Benta in incriminate huyu dadake. So I can't believe that she has good intentions for her sister. You can't convince me so. No.
I'm even wondering, Wild, how tired are they with this Gilo in the family to give her away like that? They must be so tired of her. They don't like her, they don't love her.
Akiki hapendi dadake. Ona vile vile anaongea hapa. Haya.
You guys, you've served me so well. Wakati nilikuwa hii TikTok mnikichamba kujengea watu, kuwasaidia watu na chakula. Kisii are so good people. Na huwezi chukia Kisii wote juu ya mtu mmoja, utakuwa mjinga.
Sawa mamake, hakuna shida.
Uko Guys, naweza mpea rent which have
Refresh.
Nimekuwa break.
So this is now the ex boyfriend. At the time they had just broken up, and umeona hiyo video nilikuwa na kuchezea akilia hapo na kina smile face, sijui anaitwa ni Smiley huyo, akilia hapo akiwa amelewa akisema ameheartbreakiwa. So this boyfriend of hers came also live and he talked. So let's hebu tusikize kidogo.
Nikakuomba msamaha, nikakwambia everything yenye uko nayo kaa nayo. Ulitoa mimba yangu ukasema man, man, man. Eti man hawezi ongea because ni mwanaume, siwezi ongea, ninyamazie tu, niangalie tu akinikanyaga every day, each day.
Ati analia.
Wanafungua leo live na nyamaza, kesho live na nyamaza, kesho ingine live. Eti Zakayo wewe usijibu. If you will hate me, just hate me. Naona ucheka tu hapo chini. You will never understand me. Na sitafuti eti sympathy.
Si sympathy. I'm a man, I swear before God. Huyu Mungu mwenye ako hapa jua nipige radi nipasue nikufe into pieces. I'm not lying. Captain Samir amempost, nimekubali. Siwapush na yeye. Sijapost nikisema umenichita ama umenifanyia kitu. Hamna place yenye nimesema ama hujaniona na msichana. Basi simungeni up juu niongee ukweli yangu, kama mtafeel ni uongo tu mtu ana, unajua una up tu mtu anaongea chenye anaongea, you just feel huyu jamaa anaongea uongo, unajijazia tu huyu anaongea uongo. Si mungeni up wenye wanajua ni uongo I'm speaking, wajijazie tu ni uongo, mnani block, mnanitoa. Na explain because a man hawezi ongea, msichana anamzidi nguvu.
Alikuwa hapo hiyo siku. Yeah, by the way.
Nimekuwa break, nikakuomba msamaha, nikakwambia everything yenye uko nayo kaa nayo. Ulitoa mimba yangu ukasema
Okay. Ai, kwani akona huyu ni mtoi wa nani? Wanafanana.
Mimi niko salama hapa, nashukuru. Napambana tuna majukumu. Mungu mwema kani.
Kama ni mimi nilitoa Kisii nikakuja nayo
Na napenda Wakisii.
kuja akaweka kwa nyumba. Mnaniambiaje mimi nimekataa nayo?
Watu wanamuuliza Samira kwaje. So at that time ni kama they were already dating.
Mi sija move on na mtu. Na mimi watu wenye mnaniona nao ni friends. Sasa na Mkisii wetu. Wakisii nawajua tu. Kama ni mimi nilitoa Kisii nikakuja nayo.
Hapa alikuwa akilia. Inasemaje hii caption? Ai, nakuhurumia juu you are very young girl. Captain Samir mwenye amewacha wasichana wawili na mimba ndio anakulilisha. Ah, so over here walikuwa na drama pia ni pesa na tarimbo. Kama ni pesa lia babes. Men, stop playing with girls' feelings. They are fragile. Please. Anyway, so hapa ni kama Captain Samir alikuwa amemlilisha hapa. Why did she get married?
Unalewa nini wakati mwenzako amesha kuacha?
Hii nafikiri ni ya juzi.
Yo, mwenye aliza mi huwezi nishtua sahi. Haizi baby down. Hawezi. Hapa tuko sasa. Bibi. Wigi ni mbaya lakini ujue nimevaa wigi ya 20,000. Ah.
Mlisema
Ngoja.
Nikamwambia sorry, niko na mimba yako, nimeamua kuenda ushago, kwenda kukaa ushago kwa sababu sikuwa nawezana na Nairobi na pressure kidogo kidogo. So mi kwenda ushago nikajua kwamba alikuwa ameleta msichana kwa nyumba, nikampigia simu hakuchukua, nikanyamaza. Nikarudi Nairobi kesho yake. Kurudi Nairobi napata bedsheet yenye niliweka juzi ametoa, amesoak na maji, amesoak towel, amesoak kila kitu kwa maji, ameficha viatu zangu chini ya kitanda, nguo ameficha ficha. Mimi hiyo time ni na unakaa chini namuuliza, aki si utulie hata kwanza nipate mtoto nifanyie hizo.
Okay.
Tulia, tulia, usini
Ngoja.
Udaku na trafiki maskini sana.
ache kunitesa Niko na mimba.
Mpaka hata TikTok yenyewe inaanza kunitumia mimi kadi. Taputapuni nimepata kadi.
Nafanya kitu guys.
Sawa. So let me tell you something. Hakuna mtu msiri kama mimi. I did it purposely by unmuting.
You see?
Mimi hamwezi nipata.
Ehe.
Nipata mimi hamwezi nipata hivi kijinga kijinga. Chini sasa niwaambie. Huu mchezo naujua vizuri in and out.
We?
Think I'm stupid. Kwani sijuangi kumute ni nini? Hebu niulize siku zote hizi. Si nikitaka kuongea na simu hapa na mute.
Yeah.
Mnasikia mnaonanga mimi
Amepokea, alafu anaambia marafiki zake na maadui zake ya kwamba Mkenya mwenzenyu amedhararishwa, and that is what you're calling. You people, you are stupid manze. What is wrong with you? That is so sick. And you think yani
Acha nisongeshe hapa. Hii
Pause kidogo. FYP, hold kidogo.
Yeah.
At this point I'm trying to nini to join the dots. Could it be nani? Could it be Kiki alikuwa ashaona Samir ni nini ni weak somehow and anaweza shikanisha dadake na Samir ndo Samir alete dadake majuu. Cause now I feel like ni revenge juu Hana alikosa kuterminate pregnancy. Tunasikia alikuwa amemwambia akitaka kutoa anaweza msaidia. So it feels like to me it feels like a revenge juu ule alikataa kuterminate na alikuwa anataka kumtumia huyu mwanaume after huyu ameterminate hiyo mimba ndo kusikuwe na anything yenye inawashikanisha na huyo mtoto.
Very possible. Kwa sasa kuzaa inamaanisha wako na permanent
That is a
Bond.
Samir,
huge. Could it be?
which they didn't want. Sasa tuko na could it be wetu hapa anaitwa Jango.
Nikome.
Revenge yote ni ya nini? Like nimekuja mi si like hata kama si ni mabeshte kuendea mtu direct umwambie ukitaka kutoa mimba uniambie nitakusaidia ina involve a lot of courage not unless nyinyi mabeshte na ako na hiyo alikuwa na hiyo intention but huyu mseja kwambia ako na intention na umemapproach kumwambia ukijisikia unataka kufanya hivyo niko hapa niko rada yako nitakusaidia. Now that alikataa kuterminate na yeye alikuwa anataka kutumia huyu mwanaume being a weak point in this whole shit, huyu mwanamke amekataa na connection yake na huyu mwanaume, amekataa kuvunja hiyo connection because now the baby tends to be the connection between Samir and Hana, the bond. Sasa amekosa kutoa naye ameamua amefanya amepambana, Gilo ameingia in the picture, Gilo ameingia in the picture, atoe kile kenye huyu mwanaume ako nayo afanye nayo revenge kwa huyu mwanamke mwenye alikataa.
So it's niko it's now naelewa warning mali inaingilia.
Let's proceed. And I think there'll be an explanation.
Kwenye
Yes.
Kwa hizi recording tutasikia I think all of that.
Kuhusu huyu mtoto na huyu mwanaume ujue
If I be able, please.
Yeah.
That I thinking.
Okay.
Ya mtoto niko na hizo machat, my videos zote tukiongea na yeye. Akaniambia atatuma sister yangu, sister yake kwangu, akanitumia ngadi namba, akaniambia atakuletea. Mi nikamwambia tu anipee pesa, akakataa. Nikamwambia basi duka yenye unanunua si unitume nini nichukue hiyo stora instead of kubuy, hakutaka. Akanitumanga place ingine hapo tao. Nikafika hapo nikamtumia till number na nikamwambia lipa nichukue. Akaniandikianga message ingine ati sister yangu ako shule, pole hana, wewe chukua vitu zako enda home, nitakutumanishia kwako. Akaniambia nimtumie pin ya kwangu, mi sikutuma. Nikamwambia achana nayo, nilibuy. Ndio akaanza kuniuliza sasa utapeleka wapi hiyo. But ni sawa tu, adui ya mwanamke ni mwanamke. Chris, I'll get this over. Itaisha tu, it's time.
Ushaikosana
Itatrend tu siku mbili.
Ushaikosana na Kiki?
No. Mi si hata like hatujui ulizana anything.
I know you don't have any issue with this. Kuna watu wanafikiria I'm faking it. Niko na Hannah Benta kwa video call, I'm speaking to Hannah. That is Hannah. That's my sister.
That's nice. Eh.
Okay. So all of a sudden, your video is, wewe umeona hiyo video?
Si nimekutumia hiyo video yenye wananiongea na Mwakio. So cause Mwakio alikuwa na Kiki alikuwa anashinda kupigia Mwakio, Mwakio anamwambia atulie. So ni venye mimi hatukuangi friends na Mwakio.
So Mwakio hakuwa na issue na wewe, Kiki had an issue with you.
Mwakio Mi sikuangi issue na Mwakio, ni venye tu alikuwa ananitusingi sehemu ya Samiri nikamblock na akasananga na mimi. Sijasikiza hiyo recording akimute alafu ananimute alafu anatumia Boscan, Boscan anapiga nduru kwa live. Hujasikiza huko mwisho?
Mimi
Boscan anapiga nduru hadi anasema mayo, nani amekutumia hii video? Mbona nini tumeisha majirani, alafu Boscan akanitumia. Mimi nikamwambia ni sawa, sasa tufanye aje?
Okay. Na uko na hiyo video yako?
Hakuna.
Nauliza hiyo video yenye wamesema wamekuanika, uko nayo?
Eh.
Uko na hiyo video? Kuna msichana acha kunipigia shit. Uko na hiyo video yenye wanasema wamekuanika?
Eh.
So that means the video yenye Mwakio alitumia Boscan ni ya ukweli.
Eh, yeah, it's true.
So if this video circulate on the social media, it means ya kwamba mwenye ako nayo ni Glo to sister yake Kiki to Mwakio to Boscan.
Go out.
But ni sawa tu.
Okay, na mbona nimesikia wakisema ati wanasema ya kwamba ati wanatafuta nimekuwa hiyo live. Ah, huyu naye acha kunipigia just a minute, wacha nipashe huyu kidogo tu. Hana usikate, wacha nipashe huyu.
Hi.
Hey, wacha kunipigia simu saa hizi, niko busy kidogo tu.
Uko wapi?
Ai, niko wapi na nini na wewe? Koma. Unauliza niko wapi, mimi ni wako. Okay. Wacha ni block you, Hana. Just a minute, wacha ni block you.
Wewe una block. Ngojeni kidogo.
Msichana, wacha ni block you. Mimi nitasimama naye mpaka dakika ya mwisho, na sikudanganyi. Unaona mimi lazima nijue ukweli. Wacha ni block huyu msichana. Msichana anataka ku have sex. Na ajui wengine tumeandikwa huku block. Ako wapi? Anaitwa nani? Wacha ni block.
Remove him from up there.
Nataka ku have sex na mimi. Wacha ni kublock block. Confirm.
I've switched off the light.
Block. Don't have sex na huko. Hey.
Ati Ananibuyia stroller ya mtoto. Niko na hizo machat, my videos zote.
Kuza hivyo na nyege yako. Ai, Chris.
Atatuma sister yangu, sister yake kwangu, akanitumia ngadi namba, akaniambia atakuletea.
Haki hawa.
Mi nikamwambia tu anipee pesa, akakataa.
Lakini ana bent.
Kenye unanunua si unitume nini, nachukua hiyo stroller instead of kubuy, hakutaka. Akanitumanga place ingine hapo tao. Nikafika hapo nikamtumia till number na nikamwambia lipa nichukue, akaniandikia
Hata nimekaa, acha niulize swali. Anabenta, hii kupenda pesa si itakufikisha mahali pabaya? Sisi wote tunapenda pesa, sijakataa. But why is my sijui sister ex wa current nani anakutuma kwa duka hiyo stroller? Kwani Anabenta hawezi jinunulia stroller? Yani anasema anaambiwa
FYP.
Aya, hapana. Kuna watu wengine even if they give I don't want their gifts.
Ngoja FYP. Umekimbia.
I don't want their gifts. Why you sending if it's my ex ni sawa. You're giving sijui ni ati huyu ni nani? Ni sister in, what do you call her now?
This is exactly what I was gonna say.
Ngoja FYP, umekimbia. This was before Gilo akuje into picture. Hii ni during zile time za walikuwa nasukumana na nani na Samir, si after wameachana. So ni ile ya ubeshte nitakubuyia. At that point hata ako amejua kama Gilo atakuwa into picture ndo ajue udem sister yake ana date ex wako.
Jungle Girl, FYP is real. Mtu unategemea everything about your life on TikTok or from people. What do you expect? You're putting your life at risk. Yani everything about you must be like a give me from somebody. Surely.
But that has been their lifestyle
No, Jill Scott
It's risky.
all along.
Are the only ones. Jill Scott, let me answer Jill Scott. Not everyone knew Kiki and Gilo are relatives. Hannah Benta knew. The rest of us TikTokers who are just meeting them now as they blew up, tumeona Gilo knew nani anaitwaje Sabrina. Sabrina is the one who brought all these girls to Samir. Nimecheza hapa hizo clips. So I don't think there's no way if she didn't know, she knew along the lines aliambiwa who Kiki is to Gilo. Because Gilo hao wasichana wote wanajuana.
Ama ni huyu Gilo alishikwa miguu. Ama ni huyo Gilo alishikwa miguu na Sabrina na Hana.
Hata tutajuaje? Tumeona kwa hizo clips za kitambo, hata si kitambo, like 5 months ago. Kwani you guys, Nani has only been pregnant 9 months. 9 months. Okay, let's just say 9 months plus now vile ame give birth. That baby is barely 2 months old, right? So in the 9 months, our Samir na nani wamedate for how many months? That's the question we should. How long have they been dating?
Hiyo ni hao wanajua, tuambie sasa.
Nimeangalia, no, there's evidence, footprints because mwezi wa tano ni what? Because I just see five, then I say January, February, March, April, May. In May, that's when they started dating because that video, the one I played, the one she was crying over her mans, alafu akaanza kusema I have a new man Samir, ilikuwa on that video ilikuwa the fifth month of the year, which is I don't know, but it was then. Hapo si nani alikuwa na mimba bado? Alikuwa Gilo was someone else's. Yes, Zakayo, the sijui Zakayo the comedian. I've followed up on all that. It is here. But sasa hii kununuliwa stroller, you remember the time nani alikujanga akisema she needs a stroller. We were all here. She said she wanted a stroller, sijui anataka nini amebakisha. She said it Anabenta on a live. But then again, I'm just giving her the benefit of a doubt that she, at that time, even as you say, Jungle Girl, hakuwa anajua Gilo and Kiki, like Gilo was dating Samir. But guys, saa zingine kuna boundaries, even if it's offered to you. Kuna watu wengine don't even take their things. Like yo, hata hizo vitu utanunuliwa, utaenda kuvalisha mtoto wako. Now coming from people like, it's sometimes it's just weird, guys. Hannah Benta is not someone to be told that enda kwa duka sijui. Unaambia huyo mtu send me the money or not. Sasa anataka kumpeleka from one shop to the other.
Celebrities.
Ati enda tuma pin, tuma ati that person is telling you Tuma ati tuma sijui hiyo inaitwa aje, pay bill number, nilipe direct to the shop.
Celebrities lifestyle.
Come on. If you want to send to me, send it or not. Yeah, it's now people know Kiki, but then again it's just a precaution to other people, eh? Hizi hapana. Saa zingine just take what you have. Avoid. Kuna pesa ingine, we all love money, but kuna pesa ingine achaneni nazo.
Jana message ingine ati sister yangu ako shule, pole Hana, wewe chukua vitu zako enda home, nitakutumanishia kwako. Akaniambia nimtumie pini ya kwangu, mi sikutuma. Nikamwambia achana nayo, nilibuy. Ndio akaanza kuniuliza sasa utapeleka wapi hiyo. But ni sawa tu, adui ya mwanamke ni mwanamke. Chris, I'll get this over. Itaisha tu, it's time.
Ushaikosana
Itatrend tu siku 2.
Ushaikosana na Kiki?
No. Mi si hata si, like hatujui ulizana anything.
I know you don't have any issue with this. Kuna watu wanafikiria I'm faking it. Niko na Hannah Benta kwa video call, I'm speaking to Hannah. That is Hannah. That's my sister.
Mi sina issue na yeye.
Okay. So all of a sudden, your video is, wewe umeona hiyo video?
Si nimekutumia hiyo video yenye wananiongea na Mwakio.
Like
So cause Mwakio alikuwa na Kiki alikuwa anashinda kupigia Mwakio.
Inarudia.
Mwakio anarudie. So ni
Yeah, inarudia.
FYP, kuna kitu nilikuwa nataka kusema before uende next.
Yeah, Jango. It's okay.
Unasikia hiyo point yenye Kiki anaitisha nini? Kiki anaitisha location ya Hannah Benta.
Ehe.
Sometimes back Kiki akiwa mgeni huku TikTok, kuna time alitumania mtu goons na akasema akatwe vidole atumanishiwe picha ya amemkata vidole. So I understand Hana akikata.
Ero.
Sijui alikuwa amekula do ya nini.
Peter Kioi.
Alikuwa anavaa Hey, si ni huyu tu alishikisha bado alienda akashikisha ule nani Mombasa.
Alitumiwa goons. Baba Wangechi.
Baba Wangechi.
Unajua nilisikia hiyo story na Kioi nikafikiria ni jaba zake.
Yeah. Si jaba, it's true. Peter Kioi ilikuja hadi na nini zao watu wenye walikuwa wametumwa wamkate kidole wamtumanishie picha wamemkata vidole, and that's when alikuja akisema the former husband sijui nini nini, akibrag the former husband was in government sijui nini nini, takataka mingi.
Eh, hata yeye anatuambia ati mtu sister yake yuko na diplomatic passport. Hata mama yake alikuwa na diplomatic passport. Chekesha. Huyu ni kama Belulu.
Nimekumbuka hiyo saga.
Diplomatic people behave in a diplomatic way, lakini hii diplomacy ya Kiki nayo sielewi sana hivyo.
Hao watu wako na passport ya nini? Not the blue one.
Sioni hiyo diplomacy hiyo ya Kiki hiyo.
Yeah.
Hiyo ni undiplomatic thuggery.
Yeah. Achana na wewe, ni kama wale wa nini walikuwa wanavaa Kiki, ni kama wale watoto walikuwa ushago wanavaa viatu wakienda shule. Sasa walikuwa wanajua nao ndio nini wadosi kabisa, wanaona hakunanga mtu anaweza wafikia hii life because maybe the other kids didn't have shoes. I love them, they had shoes. So that's the thing.
So by by Hana
Yeah, Omkana, that's
Chunga, chunga, chunga sana. Nilisikia Kiki anaogopewa sana, anaogopewa sana hii TikTok.
so by Hana refusing
Na nani?
Niliona watu wanaandika ako na ma
Ah,
For Hana refusing kupeana location yake, she had a reason to.
connection mbaya.
She just brags a lot. I think she will. Hata sister yake nilimsikia, sister yake pia ni mtu wa kubrag, alikuwa anasema kwetu hakuna sijui nini kwetu.
Girl,
Sister yake pia alikuwa anasema hivyo. But what I think for me is that when you grow up you are the ones who are bought, pengine nyinyi ndio mnanunuliwa exercise books zote.
girl. Tough from them. You see that amount of greed is going to cost people their lives.
Yeah, sure.
Yeah.
Yaani alishikisha mali safi ama mmesahau?
Did he?
Ah, alikuja akabrag ni yeye. Nimekumbuka, mnakumbuka siku hiyo?
Ah.
Alikuja akabrag shia ameshikisha mali safi, kumbe ilikuwa JB.
But haikuwa yeye, haikuwa yeye.
Yeye alishikisha baba Wangeshi ile time ya kutoka Mombasa, time ya ile mjengo ya Kisii.
Ilikuwa ni JB.
Alishikisha baba Wangeshi.
Akakuja akatudanganya na akabrag about it. She bragged about it how she's high and mighty and connected and how nani anaitwaje Mali Safi ndio huyo nimemtumia watu. Imagine it wasn't her. Na alikuja vile JB ilijulikana ni JB, akakuja akanyamazia hiyo story ta na like yo this woman ndio nawaambia ni kama kadelulu hivi. Yeah, we are covered by the blood of Jesus, my sister. Ah, ah. Hawa achana nao. Huyu ni mtu wa alibrag hapa akatudanganya, akatuambia ati yeye ndo ameenda kushika Mali Safi, akafungua live. And then when Mali Safi got out, akatuambia hapana, si yeye ni JB, hata ameambiwa nao the policeman. And I'm like, woman, are you serious? And after that she just kept quiet.
FIB. Naona ati alisema ati if Samir atakuwa arrested, the sisters aende ajiintroduce tu na that's all. Samir ataachiliwa. So I'm like, yo, misuse of power again.
This woman is I have to agree with Jennifer Wanjiru. I swear, ukiona mtu anasema hivyo, that person maybe wants you to believe that, I'm this person. Maybe yeah, it's just a way to con people. Because why, as a grown-up woman, would you go around saying things that are not even true? If it's not for deception.
And if so, must you come bragging like I'm this person and this one? So what it happened basi?
Hakuna, me I agree with Jennifer Wanjiru on that one.
Yeah,
Huyu ni kama ni
she's a drama queen for sure.
ya Kinya. Those are character.
She's a drama queen for sure. Hiyo Jennifer amesema.
Yeah, and she's just a person you might just dismiss it as a drama queen. Anaweza kuwa ni mtu anafanya hivyo just to a deceitful behavior, and those are deceitful behaviors are ways of con artists. So we can just dismiss her as a drama queen. And maybe thank you, sana Omokana, thank you, my sister. Those are ways of nini. Ah, well, you should be very careful. Thank you so much, my sister.
Mangai muda kuria mutwe kiraki. Mimi si mimi kama Captain Samiri angependa kukuanika angekuanika kitambo kitambo.
Ah, Boscan alitumiangwa na Sudo.
Kama Captain Samiri angependa kukuanika angekuanika kitambo.
Thank you, Omokana. Thank you.
Wenye wamekukula ni marafiki zako.
But ni sawa tu, ina shida.
Unaona siku yenye mlikuwa,
Sinaona huyo Mwakio alitumia mtu akatumia Boscan.
unaona siku yenye unaona siku yenye wacha kunipigia. Si you stop calling me. Yasmin, can you just relax? I'll call you. Just relax. Hiyo simu yenye unanipigia ndio naongea nayo Hana. Wacha nikwambie Hana, wenye walinikula, wenye walispread video yangu ambao nilikuwa in love na mtu, na unajua huyo beshte yetu, wenye walifanya hizo vitu zote,
But ni sawa, I know you are trying to bring me down, but I got this.
wenye walifanya wenye,
I have to be strong for me and my baby. Juu sasa
wenye walinifanyia hizo vitu zote si maadui zangu. Hata maadui zangu walikuwa nashtuka, wanajua stori zangu kutoka kwa marafiki zangu.
yeah.
Ni marafiki tu,
Na ujue saa Mwakio huyo mtu alitumia ndio huyo mtu akatumia Boscan, ujue ametumia watu wangapi, but it's okay.
na ndio ninakwambia don't, na nilikwambia don't go to any life to justify anything. Just be who you are.
Sawa tu, nimepitia mengi, so hata this one itapita tu. I'll just pray about it and I tell you Chris, I'm telling you this from the bottom of my heart. Hiyo machozi nimelia Chris, as a mom, I'm telling you Chris, and I swear my God is never late. Trust me, wait. Revenge itakuja, watakuwa wananipigia simu kuuliza Hana, unaombanga Mungu mgani? I swear, just wait and see.
Be strong for me.
I have to be strong. Nimelia, nimechoka Chris, lakini nikipiga tu magoti hivi Chris, niombe and I talk to God about it. Chris, as a mom, sikudanganyi, Hata wani stress maziwa isitoke, itatoka. And my baby ataendelea kugrow healthy, itaendelea kukua sawa with or without anyone. Simekuwa nikisaidiwa hata na watu wa TikTok. They will not stop because that it is happened. Wenye wananipenda bado wananipenda, lakini Chris, nimekuambia even God knows kitu yenye inani stress tu isifikie tu mamangu, but I'm telling you Chris, I kneel down and talk to God. Kichapo itapiga watu huku nje, ngoja tu. Nimelia, nimechoka Chris, hadi mtoto wangu hata aliangi ni kama ana sense iko sawa. Amenisumbua leo but ni sawa. Utaona tu Mungu wangu alalangi Chris.
Be strong.
Ni sawa.
And don't cry again.
It's okay.
Don't cry again.
Ni sawa, ni shida.
Usilie tena. I know this is so heavy for you. And wakati watu walikuwa wananipigia simu and so forth, hawakuwa wanajua hata tunaongea na wewe. I think you are the first person ulinipigia kuniambia what is going on. And
Lakini wacheni niulize juu hata Betty Njoroge ameshasema, wacha niseme nitoke hapa. Nani Hannah Benta na yeye pia anafikiria tumesahau zile vile alitupeleka merry go round na Nancy Sabrina, ama ni mtoto, tuangalie mtoto, tuache kuangalia hizi vitu zingine.
I told Betty that finally amechoka na Njoroge. Do you remember when we were still at YTK vile the second
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.